If you know all the languages of the world and you don't know your mother tongue or your first language or the language of your culture, then that is surely self-enslavement.
Profesa Ngũgĩ wa Thiong'o, mmoja wa waandishi mashuhuri wa Afrika na mtetezi shupavu wa lugha za Kiafrika, amefariki dunia akiwa na umri wa miaka 87. Alizaliwa tarehe 5 Januari mwaka 1938 katika kijiji cha Kamarithu kule Limuru. Profesa Ngũgĩ alifariki usiku wa Jumatano tarehe 28 Mei mwaka 2025 huko Budford, Georgia, nchini Marekani, ambapo alikuwa akiishi na kufundisha katika Chuo Kikuu cha California, Irvine. Ngũgĩ alijitokeza kama sauti ya kipekee katika fasihi ya Kiafrika kupitia riwaya yake ya kwanza Weep Not Child mwaka wa 1964, ambayo ilikuwa riwaya ya kwanza ya Mkenya kuchapishwa kwa Kiingereza. Kazi hii ilifuatiwa na The River Between mwaka wa 1965 na A Grain of Wheat mwaka wa 1967, ambapo riwaya hizi zote zilichunguza athari za ukoloni na mapambano ya uhuru. Mwaka 1977, tamthilia yake ya Ngahika Ndenda ama I Will Marry When I Want aliyoiandika kwa lugha ya Gikuyu kwa ushirikiano na Ngũgĩ wa Mirii ilikosoa ukandamizaji wa kijamii na kisiasa na kusababisha kukamatwa kwake na kufungwa katika gereza la Kamiti bila mashtaka.
I had written other things in English before. I had done plays in English before, which were critical of the post-colonial condition. But I was not, except for once when I was taken to a police station for questioning, I was never put in a maximum or in a prison for that matter for doing work in English. Yeah.
Akiwa gerezani, aliandika riwaya ya Devil on the Cross kwa kutumia karatasi za chooni, akisisitiza umuhimu wa lugha ya mama katika kuandika na kujieleza. Baada ya kuachiliwa, alienda uhamishoni mwaka 1982 kutokana na vitisho vya kisiasa wakati wa utawala wa Rais Daniel Moi. Alikaa uhamishoni kwanza katika nchi ya Uingereza, kisha Marekani hadi aliporudi tena kwa mara ya kwanza nchini Kenya mwaka wa 2004. Ngũgĩ haswa alikuwa mtetezi mkubwa wa matumizi ya lugha za Kiafrika katika fasihi na elimu. Katika kazi yake maarufu Decolonizing the Mind ya mwaka 1986, alisisitiza kuwa ukombozi wa kweli wa Afrika unahitaji kuondokana na utegemezi wa lugha za kikoloni na kukumbatia lugha za asili.
If you know all the languages of the world and you don't know your mother tongue or your first language or the language of your culture, then that is surely self-enslavement.
Wow.
Yeah, and very important, this is very important. But if you know your mother tongue or your first language, then add all the languages of the world to it. That's empowerment.
Aliandika vitabu na kazi zingine zaidi ya 30 vikiwemo Petals of Blood, Matigari, Wizard of the Crow, Dreams in a Time of War, In the House of the Interpreter, miongoni mwa vingine ambazo zilichambua masuala ya kijamii, kisiasa na kiuchumi katika jamii za Kiafrika. Viongozi wa nyanja mbalimbali wamesherehekea gwiji huyo, akiwemo Rais William Ruto aliyemtaja kama mtu jasiri na mbunifu aliyetuonyesha jinsi ya kutoa michango ambayo haiwezi kupuuzwa. Amesifia uzalendo wake kama usioweza kukanushwa na hata wale ambao hawakukubaliana naye. Naibu wa Rais Profesa Kithure Kindiki akimtaja Ngũgĩ wa Thiong'o kama mmoja wa wasomi bora nchini Kenya aliyependwa na kuheshimiwa na watu wote ulimwenguni na hata wale ambao hawakukubaliana na maoni yake. Kinara wa ODM Raila Odinga naye amemtaja kama kigogo wa Afrika. Ngũgĩ wa Thiong'o ameacha familia pana. Alikuwa baba wa watoto 7 kutoka kwa ndoa yake na Njeri wa Ngũgĩ, baadhi yao wakiwa wamejikita katika taaluma na kazi za ubunifu, wakichukua mwavuli wa urithi aliyouacha baba yao. Kwa maisha yake yote, Ngũgĩ wa Thiong'o alisimama kama nguzo ya fasihi ya Kiafrika, akitetea haki, uhuru wa kujieleza na umuhimu wa lugha za asili. Urithi wake utaendelea kuishi kupitia kazi zake na athari zilizoacha katika jamii ya Kiafrika na duniani kote.
Chris Sifuna, Runinga ya Tandao.